Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu, tunaendelea na darsa letu, tupo katika hadithi ya nne leo, hadithi ya tatu, ukurasa nambari 36, ukurasa nambari 36, hadithi ya tatu. Hadithi hii imepokewa na Ubada ibn Samit. An Ubada ibn Samit anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake, amesema, aliwaambia masahaba, Ubada akiwemo, aliwaambiaje? Bayuni, nipeni ahadi ya usikivu na utii, ala alla tushiriku billahi shay'a, ya kwamba hamtomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ahadi ya kwanza ambayo anaitaka wampe ya usikivu na utii ni kutomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, kwa sababu shirki ni madhambi makubwa sana. Shirki ni dhambi kubwa sana, kosa kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata Allah Subhanahu wa Ta'ala alipata kufikia akasema katika surati Nisai aya 48 kama sikosei, alifika wakati akasema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Mwenyezi Mungu amsamehe mwenye kumshirikisha yeye. Wanazuoni wakatufunza kwa mujibu wa ufahamu wao kwamba Allah atakuwa hayuko tayari kumsamehe kama ataendelea na shirki mpaka akafanayo, lakini kama atakubali kuacha akamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, Mungu anakubali misamaha ya watu wake pale aliposema inna Allaha yaghfiru dhunuba jamian, hakika Mwenyezi Mungu huwa anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo kwenye madhambi yote linaingia na hili la shirki. Lakini kama atakuwa ataki kuacha, anaendelea na kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndivyo Mwenyezi Mungu sasa atapiga pini ya kutokubali. Kwa hiyo wale wote ambao walijitosa au wamejitosa katika makundi ya shirki, anachowataka kinachotakiwa ni kujing'oa tu. Wakishaacha Mwenyezi Mungu atawapokea kwa mujibu wa ufahamu wa walimu zetu walivyotueleza. Kwa hivyo mkataba wa kwanza anawaambia, nipeni ahadi ya usikivu na utii, enyi maswahaba, ala alla tushriku billahi shay'a, ya kwamba hamtomshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote. Ndugu zangu, tuangalie katika kazi zetu, tuangalie katika maisha yetu, tuangalie katika mikutano yetu ya kutafuta riziki, tusije tukaingiza hata siku moja mambo ya shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo hili ni kubwa mno, gumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume aliposema hilo, akasema la pili, akasema wala tasriku, na nipeni ahadi ya usikivu na utii kwamba hamtoiba. Na wezi, hatuwezi kusema ni wengi kwa sababu ya hesabu, hatuwezi kujua kati ya wezi na wasiokuwa wezi kiasi gani, lakini kimakadirio kuna wezi, wezi wapo, na wengine wezi mpaka kwenye mitandao ya simu. Utaona meseji nirushie Pesa, mimi ndo baba wa nyumba hiyo. Sasa unataka kufanyaje? Mimi ndo baba wa nyumba. Mwingine simu yangu ile ilikuwa haina nini, imepata matatizo, rusha kwenye namba hii. Siku moja niliona message hiyo nikarushiwa, bwana, mimi ndo baba mwenye nyumba, nyumba ile, nyumba yako ambayo unakaa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi pesa ya kodi naona bado, rusha humu nirushie. Nikashangaa, nikasema huyu bwana ananijua mimi ninapokaa. Mimi nakaa kwenye nyumba yangu, tena awepo na baba hapo hapo mwenye nyumba mwingine. Sasa huo ni wizi. Wizi maana yake ni kuchukua mali ya mtu kwa dhulma, iwe mali ya kampuni, iwe mali ya nini ya nini, lakini ukichukua bila ya uhalali wewe ni mwizi. Sasa mtu anafanya maelekezo upate umtumie pesa. Kwa hivyo wezi ni wengi, kwa maana ya kukadiria tu. Wala tasriku, Mtume anaambia hebu nipeni ahadi kwamba hamtoiba. Watu wanaiba zama hizi, watu wamekuwa wezi mpaka inafikia watu wanaiba mali za umma. Mwenyezi Mungu wanusuru na wasamehe watu, kwa sababu mali za umma zinaenda kuwasaidia watu wengi mno, wengine mafukara, wengine mayatima, wengine sijui hivi. Kwa hivyo Mtume anawataka masahaba, anawataka wampe ahadi ya usikivu na utii kwamba hawatoiba. Ndugu zangu, jambo la tatu akawaambia wala taznu, wala msizini. Zina nayo imechukua nafasi kubwa sana. Mwenyezi Mungu atung'oe, Mwenyezi Mungu atuhifadhi, Mwenyezi Mungu atulinde. Wala taqtulu auladakum, wala msiwaue watoto wenu. Wanasema wanachuoni, aliyasema mambo haya kwa sababu zama hizo yalikuwa yameenea. Watu kipindi cha ujahili ilienea kuwaua watoto, na hasa watoto wa kike walikuwa wanauawa mno, walikuwa wanauawa. Wala ta'tu bibuhtanin taftarunahu baina aidikum wa arjulikum, wala hamtoleta uzushi ambao mtauzusha kutokana na mikono yenu na miguu yenu. Ndugu zangu waumini, imetajwa mikono na miguu na kimiacha kinywa. Tunakijua sisi, kwa sababu kuna urongo na uzushi, vitu viwili tofauti. Urongo ni kukieleza kitu au kueleza jambo kinyume na lilivyo, ndio uongo. Na uzushi ni kumzushia mtu kitu ambacho hajakifanya. Zusha kati ya mikono yenu na miguu yenu kuna kiwete. Kiwete naye wakati mwingine kiwete miguu hana. Sasa yeye itakuwaje? Yatangusa? Bali kilichokusudiwa ni kwamba kuitaja miguu na mikono ndio inayoshughulika sana. Hata mtu akitaka akawapatanishe watu, akawagombanishe watu, akazushe mambo, basi miguu mara nyingi hutumika, huenda na mikono pia ikatumika. Wengine mpaka saini za watu wanazushia, fulani kasaini, kumbe kasainie. Wala tasu fi maarufi, wala hamtomwasi Mwenyezi Mungu, hamtoasi katika kufanya mambo mema. Minkum, yote atakayetekeleza miongoni mwenu, maana yake atakayetekeleza amri hizi zilizotajwa, kuyaacha hayo mambo Faajiruhu ala Allah, sasa malipo yake atapata kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nipeni tu ahadi kwamba mtoiba, hamtomshirikisha Mungu, malipo mtapata kwa Mwenyezi Mungu. Waman aswaba min dhalika shay'an, na yote atakayefanya katika hivyo vilivyokatazwa kitu, fauqiba fi dunya, akaadhibiwa katika dunia. Tunajua sisi asilimia watu wengi wanajua mtu akiiba hukumu yake ndani ya kitabu cha Mungu akatwe mkono, ijapokuwa Kukatwa huku mkono hakutakiwi kuchukuliwe na mtu yoyote, na pia kutazingatiwa na nchi tulizonazo. Kama nchi yetu haitumii sheria ya kitabu hicho, sasa huwezi kumchukua mtu, umeiba wewe, kaa pale ni kukate mkono. Haya mambo yanakwenda kwa utaratibu wake. Maulama wanatufunza, wanatuelekeza, watu wenye ilmu ni lazima akamatwe, uthibitishwe yale makosa, lakini mbele ya kadhi. Kadhi sasa na watu wake ndio watahukumu na namna ilivyoagizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sio kama tunavyochukua hivi sasa, mtu umempata mwizi, mveshe mpira, mtie moto, unasema eti tunamaliza kazi. Hapo umalizi kazi, hapo unatafuta vita. Sasa kwa sasa upande wetu, kwa kuwa dini kitabu chetu hakitumiki, kuna sheria za taifa, basi mchukue mwizi mpeleke kwenye vyombo vinavyohusika ili kusudi wewe upate kuwafikishia wanaohusika, wao ndio watafanya maamuzi baada ya uchunguzi. Kwa hivyo yoyote atakayefanya mambo yaliyokatazwa, kafanya mtu akaiba, fauqiba fi dunia, akaadhibiwa duniani, fahuwa kafaratu lahu, basi hilo ni kafara lake. Yani maana yake adhabu hiyo ambayo atayoipata duniani, kule akhera hatoadhibiwa tena kwa kosa hilo. Waman asaba min dhalika shay'an, na atakayefanya katika vitu hivyo vilivyokatazwa, usiibe, usifanye hivi, usimshirikishe Mungu. Thumma satarahu Allahu azza wa jal, baada ya kuzini mtu Mwenyezi Mungu akamsitiri, akutaka aonekane, fahuwa ila Allahi inshaa afa anhu wa inshaa aqabahu, basi jambo lake hilo litakuwa linaachwa kwa Mwenyezi Mungu, akitaka atamwadhibu na akitaka atamsamehe. Inshaa afa anhu, akitaka atamsamehe, akitaka atamwadhibu, kwa sababu kansitiri mwenyewe, aliweza kumfungulia ajulikane. Kwa hivyo watu wote waliositiriwa baada ya kufanya makosa ima haya yaliyotajwa au mengine, Mungu akawastiri, waombe tu msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu. Watake msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu, wajing'oe kwenye hayo matatizo. Mungu akitaka atawasamehe. Sasa anasema fabayanahu ala dhalika, tukachukua ahadi tukambai kwa hayo yaliyotajwa. Kwa hiyo maswahaba wakafunga naye mkataba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, niwaambie, yoyote aliyokosea asihofu kumwendea Mwenyezi Mungu kumwomba msamaha, ikiwa kosa lake tu kati yake yeye na Mungu mwenyewe, sababu kuna makosa ya Mungu na mja, kuna makosa ya mja na mja. Sasa ikiwa ni makosa yake yeye na Mungu wake, amuendee Mwenyezi Mungu haraka mno, amuombe msamaha Mwenyezi Mungu, innahu kana tawwaba, akuwacha kuwa yeye kuwa ni mwenye kupokea toba kwa sana. Tuishie hapa inshallah.